So, kwa wale washikaji zangu ambao tulikuwa tunaielewa hii ngoma kwenye Me Too, nafikiri sasa hivi tutaanza kuielewa zaidi kwa sababu ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana hapa ndani lakini pia nje, and this time around imeamua kuvuka board zaidi mpaka Uingereza. Congratulations za kutosha sana kwa Abigail Chams pamoja na Harmonize wake kwa kuweza kuingia kwenye chart za UK as Afrobeat ambazo huwa zinachezwa huko Uingereza, na nafikiri itakuwa ni ngoma ya kwanza kwa upya, ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni na kuweza kuingia. By the way, can I say ni ngoma ambayo ina uzungu mwingi, ukiachana tu na uzungu ambao sisi wengine tulianza kuelewa okay, ni watu ambao watakuja kuileta Grammy, na sasa hivi tunaona kama vitu vinaenda kuwa real, yani walivyotutabiria kwamba jamani, sisi sawa mapenzi na nini furaha sijui, lakini mwisho wa siku tunahitaji kuileta Grammy hapa Bongo na itakuwa bonge la historia sana. Kimtindo fulani hivi ni kama milango inaweza kufunguka kutoka kwa Abigail Chams pamoja na Harmonize ambao wenyewe wamekuwa wakiwavutia watu wengi sana, na hili ambalo limetokea limekuwa kubwa sana na limeongeza kitu kikubwa kwenye muziki wow. Can I say now naanza kuwaamini washikaji wataileta Grammy Bongo kwa safari hii, na hii issue ambayo imeanza hapa, tutegemee mambo makubwa sana kutokea kwa Abigail Chams lakini pia kwa Harmonize. Nikirudi hapo kwenye ngoma ambayo imeenda viral zaidi, Me Too ni ngoma ambayo inazungumzia mapenzi, mahaba, furaha zaidi ambayo imetengenezwa kwenye bondi ya watu fulani hivyo wanaojitambua ambao wanaelewa wameingia kwenye mahusiano kufanya kitu gani. Wakati mshikaji anamwambia bana, mimi natafuta mpenzi, natafuta manzi ambaye ana urembo, lakini sio urembo tu, awe ana akili kichwani, akili mkichwa. And then Abigail Chams pia anakuja anajitetea, yani some ways kitu hiko hiko ambacho nakitaji na mimi pia nahitaji mwanaume handsome, lakini pia mwenye akili, wa kunijali, wa kunitunza, na ndio sababu ya kitu kikatokea kinaitwa Me Too. Huenda ulikuwa ufahamu, lakini nimekusemea kupitia Lokoma Trending, na zipo pati nyingi sana ambazo mwanadada Abigail amecheza vizuri. Anamwambia mshikaji kwamba oh, mimi na miaka 21, wewe una miaka 31, lakini hiyo haizuii kwamba mimi siwezi kudate na wewe kwa sababu tu nimekutana na mtu aliyekuwa sahihi, basi maisha lazima yaendelee. Age is not a problem. So hongera nyingi sana kwa Abigail Chams kwa kuweza kuvuka boda, lakini pia kwa kuweka historia kwenye muziki wake, na hii itakuwa korabo kali na korabo kubwa zaidi kuweza kuingia kwenye chat kubwa za kimataifa kutokea hapa kwenye industry ya Bongo Flava.